Kwenye kambi ya Konde Gang tuko na yeah, jeshini tuko na DJ 7 Worldwide.
Jeshini kabisa.
Yeah.
7, you good brother?
I'm good niambie.
Kabisa.
Kabisa.
Karibu kwenye exclusive interview kwenye studio zetu pia. Mimi ni Danza, you Mr. Updater. Asante kwa kuendelea kutuchagua. Niko na Philbert Kaheta, credits kwa man behind the camera.
Yeah.
Naitwa Eid Mula pamoja na Mkogoti. Well, 7 mission yaje mzee?
Mungu anabariki.
Mmerudi lini?
Usiku wa baada ya kumaliza tu show ya Sumbawanga, tukarudi pale Mbeya na just Jumanne sijui kumbuka hata ilikuwa tarehe ngapi ndo tukarudi. So usiku wa jana si tuko hapa town.
Na Sumbawanga pia ilikuwa lita.
Yeah, Sumbawanga ilikuwa noma, unyama ulikuwa mwingi sana.
Nice.
Yeah.
Kabla hatujaanza kuiongelea show kidogo, hongera kwa sababu umetoa EP ngoma 4 and nimeona pia kuna collabs za huyu ni anaitwa
Yeah. Yeah.
Tofauti tofauti.
Spice, eh?
Yes.
Yes, bunge moja la collabo ni nje ya Bongo, which is a very good thing. Kwa nini uliamua kuja na EP kipindi ambacho watu wanawaza sana album?
Bahati nzuri mimi huwa nafanya kama mimi na sifanyi kama watu wengine wanafanyaje, nafanya kama mimi. So to me, yeah, bado kuna vitu vingi nahitaji kufanya ili kuweza kufanya album. Kwa sababu ukifanya album unatoa labda nyimbo zaidi ya 10. Inabidi uwe strong kwenye jinsi ambavyo utazipromote. Kumbuka hizo nyimbo zitatoka kwa pamoja pap. Hujui utazipromote vipi, unahakikisha muziki wako utaenda wapi, utakuwa busy nazo kiasi gani. Kwa sababu wakati mwingine ukifanya project na msanii isipoenda, hajisikii vizuri pia. Yani anaona kama umemwandarate, yani anaona kama umemtumia vibaya pia. Kwa hiyo lazima uwe makini. Kwa hiyo kudrop nyimbo kama 10 as the album ama 15, inabidi uwe na management ambayo iko strong, uwe watu ambao wana mipango kuhakikisha kwamba nyimbo zote zikitoka zitafika sehemu ambapo zinatakiwa kufika na zitaleta faida pia.
Nice.
Yeah.
Kubwa sana.
So to me nikaona bora tu nije na EP nyimbo 4 ambazo mimi mwenyewe najua kwamba hizi naweza nikaweka nguvu yangu mpaka nyimbo zikafika ambapo mimi mwenyewe naona kwamba hapa niko poa.
So,
Yeah.
back to tulipoanzia kule kwenye shows za Konde Boy, then tutarudi tena kwa DJ7.
Yeah.
What happened Mbeya?
Yeah.
Kwa sababu pia tulikutana na ujumbe mrefu kutokea kwa Harmonize kwamba polisi wameingilia show yake.
Yeah.
Yeye meneja yake anasema alikuwa na kibali cha mpaka saa 6 lakini show ikaingiliwa pale.
6 za usiku, yeah.
Nini hasa kilitokea?
Yaani unajua mimi nilikuwa stagini pale.
Yeah.
I was on stage na mimi nilikuwa na, yani mimi nilikuwa na focus. Unajua yani management kama management zilivyo za wasanii wakubwa, unakuta kila mtu anakuwa ana kitengo chake. Kwa mfano mimi ni mtu ambaye nadili na sana sana na hizo technical riders, ni mtu ambaye anahusika na performance ya msanii. Yani Harmonize ataperform, ataanza nyimbo gani, atamaliza na nyimbo gani, tunahitaji nini kwenye stage, tunataka nini backstage, yes, sound inaliaje, tunataka lights, mic ziko poa, nini.
Okay. Sound na nini.
Yani hivyo ndio vitu ambavyo mimi huwa na focus navyo sana. So mimi nilikuwa nimetangulia uwanjani kuhakikisha kwamba kila kitu kipo poa, Harmonize bado alikuwa hotelini. So hata kama mimi ningeweza kuwa na gari la polisi, kwa sababu hii ni sehemu ambayo ina mkusanyiko wa watu, obviously sehemu kama zile polisi wanakuwepo kuhakikisha kwamba usalama uko poa. So to me, yani I don't know, yani kabisa na kwa siwezi kuzungumzia zaidi kwa sababu zile event sisi sio za kwetu, sisi hatuandae event. Zile event ni za Sayona, Sayona ndo anaandaa event. So Sayona ndo wanaandaa event na sisi tunaenda kama kufanya show. Sasa kuhusu mambo ya vibali, nani aliomba kibali, aliomba mpaka saa ngapi, sijui nini. It's about Sayona na bana management sana ndo wanakuwa wanajua. Yani mimi siwezi kuizungumzia vizuri sana. Saa nyingine naweza nikatoa wrong information, unajua?
Nice.
Yeah.
Sema kwenye ile video amepost Harmonize, ilikuwa inasikika kwamba yule mtu alikuwa anaongea naye ambaye yuko uwanjani anasema kwamba hawa watu wameforce kuja kupanda stage kutaka kuwaambia watu wafanye nini, waondoke, you were on stage.
Yeah.
Hiyo pia hujakutana, hujaiona?
Yeah, mimi ni kwa sababu niko on stage, inawezekana labda walikuwa na force kutaka kuja kupanda lakini hawakupanda.
Ah, okay.
So mimi kwenye stage yani mimi sikuona hicho kitu, siwezi kukizani kabisa, sikuona, yeah.
Lakini by the way show,
Labda kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa unafanya, mimi unaweza kuwa uko stageni afu kuna vitu vinaendelea huko backstage au huko chini, afu sijui nini kinaendelea. Wewe unakuja kuambiwa tu baadaye kwamba bwana ilikuwa hivi, unajua pale fulani alifanya hivi hivyo.
yeah.
Yeah.
Lakini show ilifanyika, alipanda Harmonize tu peke yake.
Yeah. Yeah, no. Wasanii wote walipanda. Sema walikuwa ni kwa muda mchache kwa sababu ilikuwa late na muda ulikuwa unaenda kuisha. Kwa sababu nadhani serikali ya mkoa watu walikaa wakasolve haya mambo ya muda, unajua. Yaani hata kama kibaki kwa wasanii, kwa sababu Harmonize alikuja, nadhani muda ulikuwa ubaki mchache. Wasanii wote walishow up hata just for two songs hivyo, baba wakaondoka, yeah. Lakini wote walishow up.
Tukatoka pale tukaenda zetu, tukaenda Sumbawanga, ambako huko pia kulikuwa kuna video inasambaa, like shabiki ameenda kumvamia Harmonize, kampiga pale, then ikaenda so much viral.
Yeah. Yeah.
Ulikuwepo pale on stage, pengine una mengi ya kutuambia ambayo sisi wengine hatuyafahamu.
Yeah. Of course siwezi kuzungumza sana in deep. Siwezi kuzungumza sana in deep, lakini wakati Harmonize ana perform ile ilikuwa ni nyimbo ya mwisho, wasanii wote walikuwa wamepanda on stage, wote ambao tulikuwa tumeenda nao wote, wasanii wote ile ile, akina Quick Rocka, akina Izo Business, H Baba, Country Boy, Money Central Zone, wote walikuwa on stage na Harmonize mwenyewe pamoja na bodyguards na watu, yani hivyo unajua watu wana, yani ile video ikienda inaonyesha kwamba yule jamaa hakuja kumwattack Konde Boy. Katika akili ya kawaida, kwenye sehemu ambapo kuna askari wengi, kwenye sehemu ambapo kuna mashabiki wengi wa Konde Boy, kwenye sehemu ambapo kuna security, bodyguards wa Konde Boy wako kwenye stage, kuna artist ambao ni washikaji zake, ni mara chache sana mtu kuwa na uthubutu wa kwenda pale kumwattack Harmonize mbele ya watu wote, kwa sababu watu wakishamwattack unarudi chini kwa mashabiki wake, huko ndo unaweza ukadhurika zaidi. Yule alienda walikuwa wanapanda watu wasanii mashabiki wengi sana kwenda kumhug Harmonize, umeelewa? Na inatokea kwenye show, sio show hiyo tu, show zake nyingi watu, mtu anachomoka tu anaenda kwenye stage. Kuna mtu anamuona Harmonize tu kwenye TV, anamuona kwenye nyimbo, anamsikia tu. Yaani kwa pale kwa mara ya kwanza ndo anamuona, na Harmonize alikuwa ni mara ya kwanza kwenda kuperform Sumbawanga. So akienda, yani anatamani hata amguse. Wakati Harmonize ilikuwa ni nyimbo ya Singeli ana perform, yule jamaa ameenda kumgusa Harmonize akawa anageuka hivi kwa sababu alikuwa yuko chini kama anaimba ile Singeli, anageuka hivi, jamaa ametokea upande huko anakwenda kumkumbatia. Harmonize anageuka, yani nini kinaendelea? Jamaa ndo akawa kumkumbatia, kile kidole kikawa kimemgusa kwenye jicho. Unaona, sio kwamba alienda kumpiga ngumi. Sio, unanielewa? Yani Harmonize hajajeruhiwa popote. Ni kwamba jamaa alienda kumkumbatia. Hata hapo wewe ulipo, mtu akitaka kukumbatia ghafla, ni kama uko unakuta mtu ambaye anataka kukumbatia ama anataka yani kama akuguse hivi, kile kidole ndio kikawa kimegusa kwenye nini?
Yeah.
Kwenye jicho.
Jicho.
Sio kwamba ilikuwa ni ngumi ya kuattack. Umeelewa? Na kama angekuwa ni mtu wa kuzingua, angekaa pale stejini labda angefanyaje? Unajua zile, yani jamaa alikuja kama kumgusa nini, bana, kama kachimba, kwa sababu mabouncer walikuwa wanawatoa kwa nguvu pale nani stejini. Na watu ambao walipanda kwenye stage kumkumbatia Konde Boy walikuwa ni wengi sana. Understand? Katika hali ya kawaida, katika watu ulinzi kama ule, mashabiki wale wamekuja wana mabango na nini, huwezi kwenda pale kufanya kitu cha namna ile stejini. Kama angekuwa ni mtu ambaye anataka, angetaka kutokea kule, labda anarusha labda kitu kumuumiza, lakini sio tena penda kwa pale kumgusa, hapana. Kwa hiyo haikuwa kwamba kuna mtu amempiga ngumi au ameenda kumshambulia, hapana. Ilikuwa ni shabiki ameenda kumkumbatia, bahati mbaya akamgusa vibaya kwenye jicho.
Nice.
Ya, na sehemu na sio sehemu ya jicho kabisa, ni kama yani sijui kafanyaje yani, yani kidogo tu, yeah, na hakuumia kabisa.
Kamkopoa ni kwa Kiswahili wanasema. Hakuumia lakini.
Ila kwa sababu ya ile speed ya kuja kunini, mtu akigusa, ujue jicho ni sehemu moja ambayo ni sensitive sana.
Sensitive sana.
Kwa hiyo mtu hata akigusa kwa nani, kwa sababu ni sehemu laini, mtu labda utasikia tu maumivu ama ni aje.
Yeah.
Yeah.
Nice. Kubwa sana. Ilikuja kwenye tafsiri tofauti. Kila mtu alitafsiri tofauti. Wengine wakasema katumwa yule kwenda kumpiga.
I don't.
Wengine wakasema oh ilikuwa hivi, oh ilikuwa vile. At that time nyinyi sasa mpo pale, inatokea hilo tukio. Nini mlikuwa mnawaza kwa akili ya haraka?
Sisi tunajua ni mashabiki na imekuwa ikitokea mara nyingi sana. Konde Boy ni mtu ambaye anafuatwa na watu wengi sana hata akitokea mtaani. Mbona kuna siku tulikuwa tunatoka uwanja wa Taifa, cheni yake ilipotea, yani unaelewa?
Yeah.
Ilipotea ile cheni yake ya Konde Boy ile ilipotea, unaelewa? Akitokea kwenye, yani anapokuwa unatokea kwenye mashabiki, unatokea kwenye sehemu kama vile kuna mashabiki wengi, kila mmoja anataka akuguse, umeelewa? Kila mmoja anakuwa kama ana nani yake. So Ni sisi tunajua, sisi tunaelewa ambao mara nyingi tunakuwa kwenye misafara yake, tunajua kwamba yeye inakuwaje. So sisi tulichukua kawaida, wala hata hatukuwaza, sio ni sababu ya kuja kumtuma mtu kuja kumwattack ni for what by the way. Kumeenda mikoa mingapi mpaka kabla ya hapo? Unaona, na sioni hicho kitu hiki, yani kwamba eti kuna something behind. I don't believe that. Hatuamini kabisa kabisa kabisa.
Hauoni kabisa.
Ilikuwa ni fans love, yani watu wanapanda stage wanakwenda kumkumbatia na inatokea mara nyingi karibia everywhere.
Nice. Nice.
Popote mpaka hata hapa Dar es Salaam Mbeya walitokea vijana wengi sana. Kuna sehemu tushai kuwa tuna perform pale uwanja wa Taifa. Kuna jamaa alimng'ang'ania Konde Boy, yani karibia mabounce wanamvuta jamaa akamng'ang'ania. Sasa unataka kusema naye alikuwa anamwattack? Hapana. Ni shabiki mtu alikuwa anatamani tu yani atimize ndoto zake labda kumgusa Konde Boy amani.
Kubwa sana. Nzuri.
Yeah.
Nzuri sana. Sasa hivi.